Kama wizara tumejipanga, tumejaribu kuona urasimishaji ni programu ya miaka 10. Ilianza 2013, inatakiwa kuisha 2023. Maanake bado miaka miwili tu. Lakini ukiangalia kwa nchi ilivyo kubwa, miaka miwili kama tumeshindwa miaka 8 kurasimisha, hiyo miaka miwili tutamaliza. Kwa hiyo kama wizara tumeanza mazungumzo na watu wa mabenki. Aliyejitokeza mpaka sasa ni NMB, CRDB nao wameomba, wanasogea sogea, tuna imani na wengine watakuja. Tunataka kuwa na mpango wa kukopesha wananchi mmoja mmoja kwa muda wa miaka miwili, na kwa sababu pesa yenyewe sio nyingi, inakwenda kwenye laki mbili, laki tatu kutegemeana na ukubwa wa kiwanja. Hakuna mwananchi atakayeshindwa kulipa pesa hiyo kwa miaka hii miwili. Labda wale ambao wana maeneo makubwa sana unaweza ukakuta inakwenda mpaka kwenye milioni 1, milioni 2. Lakini ndani ya miaka miwili tunategemea mtu ataweza kulipa. Na tumeanzia na Mbarali, mkoa wa Mbeya, kama eneo la mfano, kama pilot project pale. Sasa kule wakiweza kufanya vizuri, maanake tutaleta katika maeneo yote. Lakini kama wizara hatukai tusubiri mabenki, ndio maana tunaelekeza halmashauri kama mamlaka za upangaji watimize wajibu wao wa msingi kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 inawataka wapange miji yao vizuri. Kwa hiyo hilo watalifanya wakati utaratibu mwingine unaendelea. Kwa hiyo hakuna kitakachokwama katika swala zima la kuhakikisha kwamba miji yetu inapangwa na inafikika na inakuwa salama zaidi.